Ndugu zangu za mchana, najua mtakuwa mko poa sana, lakini mtakuwa mnashangaa kwa nini leo Moko mnamuona hapa. Hapana, kila kitu kiko sawa. Bwana, mimi sio mzungumzaji wa mengi sana, lakini nitamkaribisha msanii Nandy ambaye atashika maiki, lakini kuna mawili matatu kwanza ataongea, afu baada ya hapo atakuja pia kutueleza kwa nini leo tuko hapa, siku ya Jumatatu, siku ya leo. Kwa nadhani nandy tutawakaribisha kwa heshima na taadhima kabisa. Tamwomba Nandy aje hapa simame kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu, afu baada ya hapo ataendelea na utaratibu mwingine. Karibu sana Nandy.
Habari za mchana. Habari za mchana ndugu zangu. Karibuni sana. Karibuni sana na tunashukuru kwa kuitikia wito, ni jambo zuri. Kwanza Happy New Year. Ndio mwaka mwingine sasa hivi na tumekutana mwanzo wa mwaka kabisa tukiwa tuna afya njema, jambo la kumshukuru Mungu. Kabla kabisa sijaanza kuongea kitu chochote, ningeomba timu yangu tufunue hichi ambacho kipo humu ndani kwenye hili pazia, and then after that ndo nitaongea. Thank you so much. It's the African Princess Label. Siku ya leo, Jumatatu ya leo rasmi nazindua lebo yangu ya The African Princess 2023. Kwa mengi zaidi naomba niwaeleze sasa. Tuko sawa? Kama mlivyoona, hii ni logo ya The African Princess Label 2023. Awali ya yote ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku hii adhim tukiwa wazima wa afya. Pili, waandishi wa habari ambao mmejitokeza kwa wingi sana, na tatu, timu nzima ambayo nimekuwa nayo bega kwa bega kuhakikisha maono yangu yanatimia. Leo ni siku ambayo nina furaha sana kiukweli sana, kwa sababu kati ya malengo ambayo kama msanii nilikuwa nimejiwekea lengo moja wapo liende kutimia ambalo ni hili. Kama msanii ambaye nimesaidiwa na watu hadi kufikia hapa nilipo, ilikuwa ndoto yangu kubwa na mimi siku moja kuwavuta mkono vijana wenzangu ili nao waweze kufikia ndoto zao. Leo kwa kipekee kabisa natambulisha kwenu record label yangu ambayo inaitwa The African Princess Label. The African Princess Label ni record label ambayo itahakikisha inatafuta vipaji popote pale na kuvileta sokoni. Kama lebo, mipango yetu ni kuibua vipaji vya watoto wa kike tu. Narudia tena hapo. Naona umeniangalia. Narudia tena, The African Princess Label ni record label ambayo itahakikisha inatafuta na kupokea vipaji popote pale na kuvileta sokoni, na kama lebo mipango yetu ni kuibua vipaji vya watoto wa kike. Yaani hii The African Princess Label ni lebo ya watoto wa kike tu. And tunajua upungufu mkubwa wa wasanii wa kike katika soko, sio tu Tanzania bali Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kama lebo tumeamua kudili na watoto wa kike tu. Na kwa kuanzia tayari tumeshampata msanii wetu wa kwanza ambaye siku za hivi karibuni ndiyo atatufungulia pazia letu na kuibeba lebo ya The African Princess.
Kubwa, tunaomba ushirikiano wenu mkubwa kwa wanahabari, lakini pia Watanzania kwa ujumla. Support yenu ni muhimu na tunaitegemea sana. Kwa kumaliza, niseme asanteni sana kwa kuja, na naomba kuanzia leo muendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuona yote yanayojiri katika safari yetu ya kuanzia kama msanii kwa msanii wetu mpya. Hapo kwa kuisemea zaidi na kuitangaza rasmi, kama hapo awali tulivyosema kwamba The African Princess Label inasajili watoto wa kike tu, na mpaka sasa tunaye msanii mmoja ambaye tutamtambulisha tarehe 19 mwezi huu wa kwanza, ambayo ni Alhamisi ijayo. Venue, kila kitu Alhamisi hii, I mean leo ni Jumatatu. Venue, kila kitu tutatangaza katika mitandao yetu ya kijamii na jinsi itakavyokuwa. And yeah, tuna furaha sana kutangaza hilo. Na kama nilivyosema hapo awali, kwa nini watoto wa kike? Kwa sababu kuna upungufu mkubwa sana wa wasanii wa kike na tunaona na watu wanajua watoto wa kike wamekuwa, uthubutu umekuwa ni mdogo sana. Tunazo sababu mbalimbali nyingi tu. So tumeamua kurahisisha. Unajua mimi ni mwanamke, wanapodili na mwanamke pia inakuwa ni rahisi zaidi. Yeah. Migogoro ya lebo ni vitu ambavyo vinatokea na ni vya kawaida, kwa sababu sisi wote ni binadamu na tunafanya kazi tukiwa kama binadamu. Ubinadamu wa huyu ni tofauti na ubinadamu wa huyu. Siombei mabaya katika record label yetu, na kila kitu kinaweza kutokea kwa sababu, lakini kwa mikakati na mipango na uchaguzi tulioufanya, kiukweli tumehakiki ikitokea itakuwa ni bahati mbaya na haiwezi ikawa katika ubaya. Yeah. Kwanza I think ni mashabiki huwaga wanatengeneza hizo kwamba hatuna love. Sisi wasanii wa kike karibia sisi wote tunaongea. Unajua sometimes love sio kuionyesha kwenye mtandao. Love ni love tu. Tukikutana tunaongea, mtu akitoa nyimbo unampongeza, au kuna ushauri wa hapa na pale. Kuna ule ukaribu na kuna wengine hamna ukaribu. Umeona, huwezi ukawa na ukaribu na kila mtu, haiwezekani. Lakini love sisi kama watoto wa kike tunayo kwa wasanii, ipo na utaiona siku hiyo ya uzinduzi wa msanii wa kike anaotoka, utaiona. And kingine unachosemea kuhusiana na wasanii wangu au msanii wangu ambaye atakuja kwamba akitoa dude likihita then mimi nakuwa sina hit. Kiukweli mimi kama mimi nitafurahi, kwa sababu the more anafanya vizuri the more legacy yangu inakuwa kubwa, kwa sababu kwa vyovyote vile huwezi ukafanya kila siku ukaweza kutoa hit song. Nishatoa hit song nyingi na naendelea kutoa hit song, na natamani nione na wengine wanatoa hit song ambao at least wametoka kwenye mikono yangu. Nitafurahi sana akifanya vizuri tena zaidi yangu mimi, nitafurahi nikiona hivyo. Yaani niseme tu ndo kwanza nimeanza. Swala la kuwa mama au kuwa mke wa mtu halihusiani kabisa na career yangu. Ndio maana unaviona hivyo vitu nimeviweka kando sana kwenye mtandao. Unaona kazi iko mbele. Watu wengi wakiangalia mwaka jana nilikuwa na mimba na nimejifungua, lakini nilijitahidi sana kuendana kidogo na mashabiki ili nisiwe mbali kidogo na career yangu. Na nimefanikiwa na nimetoa nyimbo Mchumba imefanya vizuri sana. So mwaka 2023 ndo kama hivi tunavyoanza na lebo. Kuwachukua wasanii sio kwa sababu nataka kupumzika, kwa sababu nahitaji team up kubwa, nataka team kubwa. Nataka kuona watu wengine vile mimi ninavyofanya kazi naingiza, nataka kuona watu wengine wanaotoka kwenye mkono wangu pia wanaingiza. Na wakiingiza pia na mimi nimejiongezea pia kipato. All the way pia ni biashara, ni katika kufanya biashara. Yeah. The African Princess Label kuna watu wengi. Tofautisha Nandy na The African Princess Label. Ukimwona Nandy umemwona Moko, ukimwona Moko umemwona Nandy. Lakini The African Princess Label ina watu wengi nyuma. Wengi ambao wengine hata hawako hapa. Kwa sababu itakuwa design like THT. Very soon tutafungua ofisi ambayo timu yetu nzima itakuwa hapo, wasanii wetu watakuwa hapo, wanarekodi hapo, kila kitu kiko hapo. So mtaona na watu wengine. Yeah.
Okay.
Sawa.
Sasa hizi ene uyazungumzia kuhusiana na issue ya Moko.
Okay, kuhusu
Kabla sorry, kabla hujauliza issue ya Moko, sorry, hapo hapo utakuja kwenye issue ya Moko.
mmenishambulia. Okay.
Ameuliza kitu cha msingi, umesema utakuwa na kama campus ambayo itakuwa kama THT.
Kama THT, yes.
Swali langu pia ni kwamba Itakuwaje? Kwa sababu kuna sasa hivi tunapoenda kutangaza hivi, maanake ni watoto wa kike wameona fursa.
Fujo itakuwa ni kubwa. Yeah.
Utaratibu wa kuchukua vipaji itakuwaje? Ni mtu anakuja kuomba, anafanyeje?
Wapo ambao tumeliona kwa jicho na sisi hatuwezi kuona wasanii. Kuna vipaji vingi sana ambavyo wengine hata hatuwajua walipo sasa hivi, lakini watakaposikia hii najua watajitokeza, itakuwa ni fursa. Of course tutapokea, tuna account ya label ambayo kuna namba pale juu, najua wata DM, najua watapiga simu. Tutakapofungua ofisi tutawakaribisha kuja na kusikiliza. Ndio maana nikasema kama tishi, tunasikiza kipaji, tumeridhika nacho tutaendelea nacho. Hatujaridhika tutamwambia ukweli kwamba bana, hii sio level ambayo tunaihitaji. Yeah.
Okay, basi jibie swali la Moko.
Swali la Moko.
Okay, swala la Moko tunarudi. Moko of course, kwa kipindi cha nyuma najua tunakutana sana, tulikuwa hatuko karibu, hatupo pamoja. Vitu vya kawaida vinatokea kwenye kazi, lakini tangia mwaka huo huo jana tulikuwa tayari tuko vizuri na tuko katika mazungumzo ya plan ya 2023. Hatukutaka kuweka hiyo wazi kwenye mtandao kwa sababu nilikuwa sina cha kuweka wazi kwenye mtandao. Nilikuwa na focus na swala langu la ulezi na swala langu la kazi zangu nyingine. So 2023 hii hapa mmemwona Moko, mkimwona Moko mmemwona Nandy, mkimwona Nandy mmemwona Moko.
Okay.
Tunaendelea kufanya kazi.
Okay, Nandy.
Yeah. Tumepata vikao vingi sana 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 sana. Sio watu tu waliofungua lebo au watu hadi watu wanaowekezea kwenye lebo. Tumeshapruniwa kwenye vitu vingi. Nilikuwa na maono yangu na wao wamenipa maono yao kwamba natakiwa ufanye hivi na hivi. Kiukweli sitaki kuendesha wasanii wangu kama mimi nilivyokuwa najiendesha, kwa sababu naamini mimi kuna sehemu nyingi sana sijafika, nahitaji wasanii wangu wafike. Ndio maana nikasema ningetamani sana kuona wasanii wakifika mbali zaidi kuliko hata mimi, itaniongezea legacy yangu.
Okay, mi bado niko kwa
Okay, sawa. Hapo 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 Nandy.
Moko.
Moko.
Okay.
Moko ana play part kama nani?
Ngoja yeye amalizie.
Tunamuona Remi, tunamuona George. Kwa hiyo hapa Moko yeye kama nani sasa official?
Part alikuwa anaiplay mwanzo ulikuwa unaijua, ndio hiyo hiyo anaendelea kuplay part yake.
Okay, Nandy,
As a manager,
Kwa hiyo ni meneja kwa lugha rahisi.
Nandy.
Of course, yeah, ni manager.
Hapo hapo.
Na Remi, yani tusamahani kwa kuuliza hivyo.
nyie tu.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeshiriki mkutano mmoja mkubwa ukiwa na mjadala, ukiwa na viongozi wa kwenye wizara.
Okay.
Wakajadili, na miongoni mwa kampuni sitaitaja maana hata nyinyi mshafanya nao kazi, ilieleza changamoto za wazi kwamba msanii unapofanya naye kazi leo unaingia naye mkataba akiwa amekutambulisha meneja ni Juma, lakini kwenye kuvunja mkataba anakuja na kutambulisha meneja ni Hamisi.
Okay. Okay.
Huo ni mkanganyiko mmoja na ni mbaya kwenye kibiashara.
Okay.
Sasa ili sisi tufahamu hata kwenye mawasiliano yetu ya kikazi tunapotaka kumpata Nandy, nani ni sahihi wa kumuona kwenye hili na nani ni sahihi. Hapa leo tumemwona hadi Salma kakaa mbele. Tunafahamu Salma ni ndugu wa damu, lakini leo yuko mbele naye nafasi yake ni ipi?
The African Princess, The African Princess level.
Okay.
Okay, narudi kwa Moko. Huko kwenye makampuni ambapo unapapasemea haendagi Moko peke yake. Ndio maana ukamtaja kuna Remi, kuna nani. Wote hao kwenye makampuni wanamjua Moko, wanamjua Remi, wanawajua wote. Lakini katika face ya nje ametoka Moko. Kwa hiyo ndio maana nikasema kama mnavyomjua kazi yake alikuwa anaifanya, ndio hiyo hiyo anaifanya. Lakini kwenye makampuni wanawajua wote. Watu ambao tuko nao kwenye lebo tutatangaza, lakini kwa msanii, watu ambao wanafanya distribution yake kwa sasa hivi ni Ziki. Tumeshirikiana na Ziki, yes, na mtawaona siku ya uzinduzi. Tuko na Ziki. Yeah. Cha kwanza, kila mtu ana sababu yake. Mziki kujitangaza, unajitangaza wenyewe kweli, lakini kikubwa ni mtaji. Hata si tulitokea huko huko. Nilikuwa na mangoma makali of course, yangeweza kutoka, yangeenda, lakini asingeweza kufika vile ninavyotaka bila watu kunipush nyuma. Ndio maana ya label. Hata mimi umeona ningeweza labda kufika mbali zaidi kama ningekuwa nina label nyuma yangu. Sio, unanielewa? Ndio maana nikaona okay, pale ambapo nimepungukiwa, hii nguvu ambayo nimeiona kwa wengine niiwekee kwa kwangu mimi hapa ili waweze kusonga mbele. Kwa sababu nimejifunza muziki, unajifunza vitu vingi sana. Najua vitu vingi, yani hamna mtu ananidanganya kitu. Yani najua vitu vingi sana. So yale mapungufu ambayo yametokea kwangu mimi ndo nataka niyabebe, niyaweke kwa wasanii wangu mimi ili waweze kufika.
Sawa. Swala la mikataba pia.
Mikataba?
Mikataba bwana imelaumiwa sana na watu, sio tu wasanii wenyewe, hata wadau.
Of course.
Wasanii wengi wanasainishwa mikataba kuanzia miaka 10 kwenda mbele.
Kuendelea.
Yaani ni kwamba ina mlimit, msanii anakuwa mkubwa katika miaka mitatu minne, hii miaka mingine sita mingapi inayobaki anakuwa anabanwa sana, yaani wana calculate kutoka akiwa mdogo.
Okay.
Kwako wewe ukiwa kwenye African Princess, kwenye swala la miaka inakuwaje?
Wewe umedili na miaka mingapi na swala la maslahi likoje?
Lakini pia hapo hapo
Niongezee hapo hapo.
Mtaniua.
kwa kuongezea, tatizo lingine linakuwa kwenye percentages za labda pengine mapato ya shows, mapato ya endorsement na vitu kama hivyo.
Okay.
Asilimia ngapi inaenda kwake?
Asilimia ngapi inaenda kwa msanii, asilimia ngapi inaenda kwa label?
Hapo hapo naomba niongezee Nandy. Hapo mimi kujibu jibu yote.
Uh-huh.
Kati ya vitu ambavyo alizungumza Bautari alisema kwamba kwa sasa hivi akiwa na saini msanii watakuwa wanashirikisha BASATA lakini pia na mwanasheria wenu, si ndio?
Yeah, of course. Yeah.
Watu wakasema hapana, haitoshi lebo kuwa na mwanasheria, msanii hana mwanasheria. Alafu kuna BASATA, msanii anasimamiwa na nani hapo kati? Wewe iko vipi kwenye upande mzima wa msanii anapokuja kusaini mkataba, nani ambaye anakuwepo kuhakikisha kwamba baadaye msanii asije kulia kwamba amenyonywa?
Okay, naanza na kule alisema kuhusu sana la
Mimi nimeulizia mikataba miaka 10 yote.
mikataba. Okay, sasa mikataba iko very confidential, yani iko very, yani ni kitu ambacho huwezi kusema kwamba mkataba wa msanii wangu ni miaka 20 au mingapi. Lakini kutokana na makubaliano yetu, mwanasheria, wazazi, BASATA, tumefikia mwafaka mzuri. Kutokana ni msanii mbichi from the ground ndo anatolewa kwenda kuwa mkubwa. Kwa hiyo tumefikia pazuri. Wewe umesema percent kwamba wasanii wanabanwaga. Sidhani kama kuna swala la kubana. Unajua sisi wasanii, naji included mimi. Achana tu na mambo ya nini. Unajua hata yule ukiletewa dili kwamba bwana kuna dili la milioni 300 hapa. Kwa first time unafurahia, lakini when it's kama ufanye kazi ya mtu, wasanii wengi tuna tatizo hilo, unaanza kuona ukishakula ile hela imeisha sasa. Unaona mbona kama kazi ni nyingi na nini? Yaani hiyo tunayo. Kwa sababu ile first ile ule matamanio ya mwanzo yameshaisha. Kwa hiyo ushazoea. Ndio inakuja ile kwamba msanii mwanzo una kiu ya kuwa mkubwa. Kwa hiyo utafanyiwa kile kitu unachokihitaji. Hukaunti yale ambayo ulikuwa unafanyiwa. And then after that ukisharidhika unaona nishakuwa mkubwa, naweza nikafanya lolote, ndio unakuwa unasahau. Wengi wao wanakuwa hivyo. Lakini kwetu sisi I think kila kitu kiko sawa. Tumeenda katika usawa, percent ziko katika usawa. Anaona msanii wetu tunavyoongea hivi kashasafiri nchi 3 mpaka sasa hivi. Tutakuja kuonyesha material mbele. Nchi 3 mpaka sasa hivi. Ana video zaidi ya 7 mpaka sasa hivi nje na ndani. Kwa hiyo hizo uwekezaji anauona black and white. Tumetumia milioni 30, tumetumia 20, ulipanda business milioni 13, ulienda ukafanya shopping Zara milioni 6. Yaani kila kitu kipo black and white, kwa sababu at the end of the day hii ni biashara. Yeah. Ile la mwisho ulisema
Kuhusiana na mwakilishi wa msanii kwa swala la kisheria,
mwakilishi wa msanii ndio nimejibu tangia mwanzo, anawakilishi kila kona. Kwanza
mnamlipia mwanasheria?
wazazi, pili mwanasheria. Kuna mwanasheria wa label, kuna mwanasheria wa kila msanii.
Okay.
Yes, alafu BASATA, yeah.
Huo mwanasheria kila msanii ni nyinyi ambaye mnamteua au yeye
Ni yeye, sio sisi.
Bila mwisho hapa nani?
Yeah.
Tunataka kujua lebo ina play part gani kwa msanii, labda nyumba, una nyumba, labda usafiri na nini.
I think hayo tufuatilie mitandao ya kijamii. Ukishasema mtu yuko kwenye lebo, sasa hapo nitaanza kukuambia mkataba wake unasemaje, kwamba eti tumemwambia tutampa nyumba, tutampa no. Kila kitu utakiona, hizo ni content ambazo utaziona mbeleni. Lakini kama msanii wa The African Princess lazima awe kama msanii wa The African Princess. Yeah. Pango. Kwa mfano kama hapa na labda hiyo naweza nikaiongelea. Kuanzia tarehe 19 mimi nitakuwa nimefocus na msanii mpaka mwezi wa 3 tarehe 5. Kuanzia tarehe 10 mwezi wa 3 The African Princess kama The African Princess naingia kazini. So focus yangu yote iko miezi miwili kwa msanii wangu, and that's true. Najua baada ya hapo kila kitu kitakuwa smooth kwake yeye na kwangu mimi. Yeah.
Malizie. Nandy, wakati unajitafuta tafuta kwenye muziki, labda kuna record label ambazo ulitamani kusainiwa zikakukataa, ukapata hasira mpaka leo unaamua kuja na Africa Princess Label?
No, sijawahi kukataliwa na lebo yoyote. Sijawahi kiukweli. Na ni record label moja tu ambayo ilikuwa ini sign, lakini wakati nimerudi nikajikuta niko kwenye record label nyingine ambayo nilienda THT. Mara kwanza ilikuwa ni Wasafi, lakini nilivyorudi kutoka Techno on the Stage nikawa THT. So after that sijawahi kuapproach ile record label, na record label nyingi ziliwahi kuni approach, lakini sikuwa tayari kwa sababu nilikuwa naona kuna mahali nataka nifike na hapo nimefika sasa hivi. Yeah.
Basi sawa. Asante sana sisi.
Bwana, mimi kwanza Big up sana kwa wote ambao mmekuja siku ya leo. Umeona kitu ambacho kimetuleta hapa ni uzinduzi wa lebo mpya NANDY, The African Princess. So support kubwa inatakiwa sana kutoka kwenu. Lakini pia kingine ambacho nikazungumza, African Princess tayari na maana itakuwa kuna majukumu mengi sana makubwa. Kwa hiyo sio team tu kumwona Moko, Remy, George au nani, kuna watu wengi sana wako behind ambao pia utakuta kuna waandishi, kuna producer, kuna nini, kuna lot of things. So mi nadhani niseme tu ni baraka kubwa sana ambayo NANDY ameipata hii kwa dream zake pia kutimia kwa ajili ya kutimiza ndoto yake ya kufungua lebo ya African Princess. So Watanzania na watu pia ambao wanashuhudia hili tukio, tusapoti mziki mzuri. Lakini pia kuweka tu kwamba anataka dili na watoto wa kike, ni tayari yeye alishaiweka hiyo toka mwanzo dream yake. Watoto wa kike unaona ni wachache, kwa anataka tusukume gurudumu hili. Kwa hiyo mimi nadhani tumefikia mwisho. Na washukuru sana. Mimi naitwa Moko kama mnavyojua, tutakuwa tu kwenye nafasi zetu zile zile ambazo tulikuwa tunafanya, labda sasa zikaongezeka zaidi ya hapo, lakini so far we good. Labda kuna kama kuna lingine.
Malizia Moko biashara.
Yeah, okay, Moko biashara. Labda kuna lingine.
Zile shughuli zako ambazo tulikuwa tukiziona, mfano boot party nini, zitakuwa zikiendelea kama kawaida ama itakuwaje?
Boot Party ina timu yake ambayo hiyo timu haipo kwenye African Princess kabisa. Kwa hiyo Boot Party itaendelea kuwepo, Moko ataendelea kufanya kazi na NANDY. Yaani Boot Party ni kitu ambacho kipo kila mwaka. Kwa hiyo hiyo Boot Party iko ndani ya Biashara Entertainment kwenye kampuni yangu nyingine. Mimi niko huku. Kampuni ipo na ina watu na ina timu kubwa sana. Kwa hiyo kila kitu ambacho kwa kinaendelea kitaendelea tu kuwepo tu brother. Labda kama una lingine la mwisho. Tuko vizuri eh? Nashukuru sana. Tunawapenda sana kwa support yenu.